Nilikupa. Haukuomba chakula, nilikupa. Haukuomba maji, nilikupa. Hukujiwazia, nilikuwazia. Then why are you worried? Eti Wakristo wenzangu, unaogopa nini? Nini kina kustress kwenye haya maisha? Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao mpaka naogopa. Dokta kajinyonga, kesho yake mchungaji kajinyonga. Sijui kama nanyi mliona. Yaani leo kajinyonga dokta mkubwa kabisa, bingwa, kajinyonga mapenzi. Mungu huyu. Kesho yake naye mchungaji kafanyeje? Hivi nikuulize swali. Wewe unajinyonga kwa sababu gani? Hebu nitajie. Nini kinakufanya unajinyonga? Angalia ulivyokuwa mjinga. Mapenzi. Aliyatengeneza nani? Nani kayatengeneza mapenzi? Kati ya simu na mwenye simu unamhitaji nani? Sikiliza, nikiwa namtengeneza simu, hata simu ikipasuka ananipa nyingine. Lakini nikiwa na simu ikipasuka imekula kwangu. Ndio maana mnajinyonga. Mnajinyonga kwa sababu mko na vitu vya mwenye vitu, lakini hamtaki kuwa na mwenye vitu. Kama Mungu siku tano zote, kila anachokifanya siku tano anafanya kwa ajili ya huyu mwanaume hapa. Alafu akiwa naye sasa, wako naye. Huyu mwanaume hapaswi awe naye. Wakiwa naye kabla Mungu alimfikiria, wakiwa naye Mungu amemtangulia tena mbele. Anasema huyu mwamba anatakiwa apumzike siku ya ngapi? Yaani tuko tunapiga story na Mungu siku ya sita, tayari yeye yuko ya ngapi? Haya, wewe unaogopa nini kuhusu kesho? Angalia, kuna wakati unaombaga hivi usiku ukitaka kulala, Baba, tunaingia kulala, kuna mikono ya wengi. Na kusia asubuhi niamshe. Mungu ana ratiba yako wewe hata usipoomba. He knows everything about you. Kama tungalijua tungebadilisha kuomba. Baada ya kumwambia nilinde, uniamshe, mwambie mzee, muda umeenda, napaswa nilale, ratiba zangu unazo wewe. Najiweka mikononi mwako. Lakini wewe sasa, na ukisikia tu bati pakacha umeamka. Unamgusa na mke wako, Mama Vero, kuna nguvu zisizo za kawaida. Mnaamka mnazunguka kitanda, anaanza mama. Yaani mnisamee, sijui tu ni mimi. Mimi nimefikia kipindi kwenye maisha nayoishi, I have nothing to worry. Ngoja nikwambie usichokijua. Hapa mimi nilivyosimama na nyinyi, Mungu anajua mpaka tarehe yangu ya kufa na mchungaji atakayeendesha mazishi yangu mimi. He knows everything. Sasa kwa nini mimi nihangaike wakati Mungu kanipa paka maisha? Yaani Mungu anajua kabisa Pastor Peter uvukishi 85 na utakufa tarehe 7 mwezi wa 4 na kitakachokuua ni kitu fulani. Wewe unahangaika na nini? Kama Mungu kabla sijakuwepo aliniwazia, nikiwa naye sasa ananiwazia yajayo, yanafurahisha. Alafu angalia tulivyokuwa pumbavu. Sisi tunahangaikia yajayo, tunamwacha mwenye yajayo. Sijui ninaeleweka? Yaani unaenda kukopa kwa mtu, unamwacha mtawala wa mbingu na nchi na vyote vifanyeje? Leo kuna watu wana courage ya kuja kukuomba wewe hela, lakini sio kumuomba aliyemuumba. Yaani leo kuna mtu anaamini kabisa, nataka niende shule, anaandika majina. Mzee Lameki, Mzee Asumani na Mzee Juma. Hawa nikiwaona shule imeisha. Akiamka asubuhi kwa Mzee Lameki, mzee, habari mtu wa Mungu, nzuri, haleluya, tuombe. Unaanza kumwombea ada kwenye ombi kwamba kuna jambo zito nitamueleza mtumishi wako, nitakapoongea naye Roho wako amuongoze, na huyu ndiye mbaraka kwangu atakayefungua njia. Wewe unafikiri kati ya mtu na Mungu anayewaza? Yani Mzee Chibago aliyenizaa mimi, yeye amenizaa hakuniumba. Yuko aliyeniumba ambaye ana ratiba ya maisha yangu yote, iko mikononi mwake. Nini ninachopaswa nifanye, Wakristo wenzangu? Rudi kwenye heading. Unachopaswa kufanya, tengeneza mahusiano na huyu jamaa, tengeneza mahusiano na Mungu. Mengine mwachie nani? Mwachie yeye. Ukishakuwa connected na Mungu, Mungu aliwaza kabla kuhusu wewe.
Na hata sasa ukiwa naye, wewe uko leo, yeye yuko kesho tayari. Mungu yuko miaka mingi kutoka sasa kwa ajili yako. Ndio maana moto wetu unatuambia tuna uwezo, lakini kwa kuambatana na nani? Mimi nikuombe kuanzia leo, ambatana na Bwana. Hakuna sehemu salama kwenye maisha yetu kama ukiwa na huyu Bwana mkubwa. Lakini niseme kwa majonzi, utaona masomo ya mbele. Leo watu wanatumaini watu kuliko Mungu. Mungu atusamee. Leo kuna watu hawakuheshimu wewe, wanaheshimu aina ya gari uliopaki. Yaani akija mtu hapo nje akapaki baskeli, hata hatujui kama kuna mtu kaja. Lakini ikipaki hapo gari moja makali, utaona mpaka salamu ya unyenyekevu. Mtu wa Mungu, haleluya. Mungu akubariki, karibu sana. Hapa na haja kuuliza, hapa ndo Kirumba, ni kanisa letu la Adventista, sijui mwenzetu na karibu ofisini. Angalia kitu kibaya ambacho naogopa kwenye maisha. Kuna wakati kwenye maisha tunaishi watu hawakuheshimu wewe, wanaliheshimu gari, wewe unajua wanakuheshimu wewe. Sijui kama unanielewa. Yaani ukiona kwa ajili ya gari ulilonalo tunakupapatikia, hatuna mpango na wewe. Na ukitaka kuamini, ngoja gari lisiwepo. Rudi tu kwenye level yetu uone. Lakini mimi nilichojifunza kwa muda mchache wa kumtafuta Mungu binafsi, nimekuja kugundua kama kuna kitu nakihitaji kuliko vyote duniani ni kuwa connected na Baba yangu wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema mimi sifanyi jambo lolote peke yangu, ila anafanya kila anachoniagiza nani? Yesu ni binadamu wa pekee ambaye aliishi makusudi ya kuumbwa kwake. Ni wa encourage washiriki wa Kirumba, hatuna haja ya kuyaogopa maisha. Sisi Mungu anatuhitaji kuliko tunavyomhitaji. Hii neno sijui kama limeeleweka. Hivi kama Mungu alichagua kufa kwa ajili yako, kati ya kifo na wewe yupi ana thamani? Eti yaani Yesu anaulizwa, huyu Pastor Peter ameshakosea. Yesu na mambo mawili, tumuue Pastor Peter maana ametenda dhambi. Alafu Yesu anasema hivi, we nani muue nani? Muue Peter? Niue mimi. Maana yake ni nini? We una thamani kuliko nini? Kuliko kifo. Naomba nirudie, wewe unayenisikiliza sasa una thamani kwa Mungu kuliko dhambi ulizonazo. Kama ingalikuwa dhambi zako ni kubwa kuliko wewe, Yesu asingalikuwa.